Oh, basi wacha tuende kuianza movie yetu. Kuna dada ambaye alikuwa ni mtoto wa kishua sana, basi alikuwa na wazarau watu ambao walikuwa hawana kitu chochote. Basi baadaye akakuja kupatana na jamaa ambaye alikuwa ni mwosha magari. Basi huyu ni jamaa ambaye kwa bahati mbaya alikuwa anatembea zake, basi akapatana na dada, basi akamuuliza kwamba je, anaweza muoshea gari, lakini dada wetu ni mtu ambaye alikuwa na madharau sana. Basi akaanza kumdharau jamaa wetu na kumfahamisha kwamba yeye alikuwa hataki kuoshewa gari, basi na angekuwa anataka kuoshewa gari basi angekuwa ameshaenda kaosh. Basi jamaa wetu akaenda zake, basi akiwa amenungunika. Basi baadaye ewe dada wetu akakuja kushangaa kwamba akakuja kumpenda huyu jamaa kwa sababu jamaa ni mtu ambaye alikujanga akasaidia familia yao, basi na haikuibiwa. Basi wacha tuende kupata story yetu yote mzima. Basi na kama ndo mara kwa kwanza kupatana na hii channel yetu, usisahau kushare, kusubscribe na comment, tutakomentisha sana. Basi tufollow kama KinjaJustin TV. Kama unatufuatilia ukiwa hapa YouTube, basi usisahau pia kupita pale TikTok na kuweza kutufollow. Na kama unatufuatilia basi ukiwa TikTok, usisahau pia kupita pale YouTube na kuweza kusubscribe. Basi na big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka kila mahali, kutoka Congo, Kenya, Tanzania, Burundi, Mombasa, Somalia, kila mahali. Big up sana na muendelee kutufuatilia. Basi tunawapenda sana na pia nyinyi tunashukuru sana kwa upendo ambao mnaendelea kutuonesha. Basi hatuna kitu cha kuwapa, lakini ni kuwashukuru tu. Basi na usisahau pia kuacha comment yako, usisahau pia kuacha maoni yako, na kama kuna kitu ambacho unaweza tamani kushare na sisi, basi usisahau ku inbox ili tuweze kuongea. Basi na wacha tuende kuendelea na story yetu yote mzima. Basi tunaanza movie yetu hapa mahali ambapo kuna jamaa ambaye anaenda kwa jina la Ernest. Basi ni jamaa ambaye alikuwa anajituma, ni jamaa ambaye alikuwa anaishi maisha ambayo yalikuwa maisha ya chini sana. Basi ni jamaa ambaye alikuwa ametokea maisha ya ambayo maisha yao walikuwa hawana kitu. Basi ni jamaa ambaye alikuwa anajituma ili kuweza kuitunza familia yake. Basi baadaye wakakuja kuchukua gari baada ya kumaliza kuosha. Basi na baadaye jamaa yetu akafunga zake safari hadi kwao nyumbani. Basi movie inatupeleka hadi upande wa pili kwa dada ambaye anaenda kwa jina la Ruby. Basi ni dada ambaye ametokea kwenye familia ya kishua sana, basi kwao wana kila kitu. Basi ni dada ambaye maisha yake hajawahi ishiwa shida ni nini. Basi alikuwa ametoka zake kusoma nje za nchi. Basi wakati alifika akaanza kujirekodi kwa sababu mazingira ambayo alikuwa ameyapata hajayazoea. Basi baada ya kufika kwao nyumbani, basi akaenda zake kuanza kujirekodi na kuingia live na kuanza kuwafahamisha followers wake kwamba leo ataenda kukula chakula ambacho ni kitamu sana. Basi anataka wote waweze kumfuatilia na waweze kuenda na yeye hadi mwisho atakavyomaliza. Basi baadaye akakuja kusalimiwa na mamake. Basi mamake akakuja kumsalimia, lakini dada yetu alikuwa ameboeka sana kwa sababu vitu ambazo alikuwa amepost basi zilikuwa hazijaenda. Basi alikuwa anajaribu kumwambia mamake kwamba amejaribu kupost vitu lakini hazijaenda. Basi mamake akamfahamisha kwamba asijali, basi na kila kitu kitakuwa sawa. Lakini dada yetu akamfahamisha kwamba basi hizo video zimembo, hata kila kitu ambacho alikuwa anakifanya naona kama akiendi. Basi mamake akajaribu kumuongelesha, lakini dada yetu akamfahamisha kwamba yeye hata hana tena njaa, basi hataki kukula. Lakini mamake akamfahamisha kwamba kuna binamu zako ambao watakuja kukaa hapa na sisi kwa sababu wameenda likizo shuleni kwao, basi watakuja kukaa hapa na sisi kwa huo muda. Lakini dada wetu Ruby ni kama hakupendezwa na hicho kitu, basi yeye akapandisha zake juu na kwenda kupumzika. Basi mamake yeye hakuona issue, basi akaendelea zake kukunywa zake maji ambayo msichana wake alikuwa ameiacha. Basi huku upande wa pili kwa jamaa wetu Ernest, basi alikuwa amerudi akamfikisha mamake kiwango cha pesa ambacho alikuwa ameingiza. Basi baada ya mamake kuona hizo pesa akaanza kumutusi jamaa wetu na kumfahamisha kwamba yeye ni mwanaume gani ambaye anaweza rudisha pesa ambazo hazieleweki. Basi jamaa wetu huku upande wa pili kwao, basi mamake huwa anamnyanyasa sana na kumfahamisha kwamba yeye ni mtu wa ovyo kwa sababu pesa ambazo anazorudisha nyumbani basi ni pesa ambazo ni za kidogo sana, basi na mamake huwa hapendezwi na hicho kitu. Basi jamaa wetu akarudishwa na hizo pesa mahali ambapo alikuwa ametoka. Basi siku ya kesho jamaa wetu wakati alikuwa anaenda zake akapatana na marafiki zake, basi akawafahamisha kwamba basi anataka wampe mchongo ambao anaweza fanya ili pia yeye aweze kupata kitu, kwa sababu hiyo kazi yake ya kuosha gari basi huwa impei pesa mzuri. Basi huku upande wa pili kwa babake na dada wetu Ruby ambaye anaenda kwa jina la Kansela, basi Basi alikuwa amekuja kutembelewa na rafiki yake. Basi rafiki yake akaanza kumfahamisha kwamba basi amekuja waongee biashara, lakini huyo rafiki yake ni mtu ambaye alikuwa ni mjanja sana, kwa sababu alikuwa ametembea na kijana wake ambaye alikuwa anataka kuja amutambulishe kwa dada yetu Ruby, kwa sababu kuna mipango zake ambazo anataka azifanye. Lakini kansela alikuwa hajashtukia kitu chochote, kwa sababu anaamini kwamba huyu ni rafiki yake. Basi na dada yetu Ruby akakuja kwa sababu babake alikuwa ameshamuita. Basi baada ya kufika bidada wetu Ruby akawasalimia. Basi na hapo hapo huyo mbaba akaanza kumnongeneza kijana wake na kumfahamisha kwamba huyu ndio msichana ambaye alikuwa anamwambia, basi anataka wasalimiane ili waweze kujuana, kwa sababu mipango zake zilikuwa basi huyu kijana wake ambaye anaenda kwa jina la Ruka basi akuja aanze aingie kwenye mahusiano na mdada wetu Ruby ili waweze kuwaibia pesa, kwa sababu anaamini kwamba kupitia mdada wetu Ruby basi wanaweza fanikiwa kupata kiwango ambacho ni cha pesa mingi sana. Basi na baadaye Ruka pia akaanza kufanya kama vile ambavyo babake alikuwa amemuelekeza kutokea huko nyumbani kwao. Basi akakuja akatoka na mdada wetu nje, basi na akaanza kujipendekeza kwa mdada wetu na kumfahamisha kwamba yeye basi alikuwa nje za nchi, basi na alikuwa akisoma huko, basi na amekuja hapa Nigeria kwa muda mfupi, basi na baadaye atarudi zake huko nje za nchi. Basi dada yetu ni pia ni mtu ambaye alikuwa pia na maringo, basi alikuwa ashobokei vitu ambazo jamaa wetu Ruka alikuwa anamwambia. Basi baada ya kumsikiza akamwambia kwamba hajapendezwa na vitu ambazo anaongea, basi yeye akarudi zake ndani. Basi baadaye ya kumuona babake pia akatoka nje na kuja kumwambia kansela kwamba yeye pia anataka warudi zao nyumbani ili waweze kupanga mipango zingine. Basi akakuja kuongea na kijana wake na kumuuliza kwamba je, amefanikiwa kupata namba, lakini kijana wake akamfahamisha kwamba hajafanikiwa kwa sababu huyo msichana anaongea vibaya, basi na kuna maringo. Lakini babake akamwekelea kibao na kumfahamisha kwamba yeye ni mjinga kwa sababu alikuwa anataka afanye hiyo mpango ambao alikuwa amemwambia, kwa sababu kupitia huyo msichana basi wanaweza fanikiwa kupata pesa nyingi sana, kwa sababu kansela ni mtu ambaye hakuna pesa, basi na njia ambayo wanaweza tumia kupata pesa basi ni huyu kijana wetu Ruka kwa kwenye mahusiano na dada wetu Ruby. Basi babake akamchukua na wakarudi zao nyumbani. Basi baadaye kwa upande wa pili kwa dada wetu Ruby alikuwa amekuja zake kutembea na gari lao, basi alikuwa anamsubiria dereva. Basi hapo hapo jamaa wetu Ernest pia akakuja na kumuuliza dada wetu kama anaweza muoshea gari, lakini dada wetu akaanza kumtusi kwa sababu ni dada ambaye alikuwa hana heshima, basi ni dada ambaye alikuwa haheshimu watu ambao hawana pesa. Basi baada ya jamaa wetu kutusiwa na bidada yetu, basi akaona isiwe kesi, akamwambia yeye alikuwa anataka kuwaoshea gari peke yake, hakuwa na nia mbaya. Lakini bidada yetu akamtusi na kumfahamisha kwamba yeye hataki kuoshewa gari. Basi na jamaa wetu akachukua vitu zake na akaenda, lakini bado alikuwa anamwambia bidada wetu pole. Basi bidada wetu yeye ni mtu ambaye huwa anadharau maskini sana. Basi baada ya jamaa wetu kurudi nyumbani kwao, alikuwa amepumzika kwa sababu alikuwa anaogopa kuingia nyumbani kwao, kwa sababu mamake alikuwa amemfahamisha kwamba asijaribu kurudi hapa kama hajapata kiwango kikubwa cha pesa. Basi baada ya kurudi mamake akaanza kumgombeza tena kumwambia kwamba yeye hajui ni kazi gani ambayo huwa jamaa wetu anafanya na hajui ni kwa nini alimzanga, kwa sababu huwa amsaidii. Basi jamaa wetu akafukuza tena nyumbani kwao. Basi na huku upande wa pili kwa bidada wetu Ruby au mabinamu zake walikuwa wamekuja. Basi na baada ya kumshobekea bidada wetu alikuwa hataki shobo na wao, basi akanyanyuka zake na kwenda zake chumbani kwake. Basi binamu zake ndio wakabaki wanashangaa kwamba ni kitu gani ambacho wamemfanyia, mbona anawakataa. Lakini huku upande wa pili kwa mamake na bidada wetu Ruby, basi alikuwa anarudi zake nyumbani, lakini mara ghafla kuna watu ambao walikuwa wanataka kumvamia, lakini jamaa wetu alikuwa karibu, basi na akakuja akaanza kupambana na au magaidi ambao walikuwa wanataka kumuibia mamake na Ruby. Basi na baada ya kumsaidia, basi jamaa wetu alikuwa amejeruhiwa, basi na mamake na Ruby ikabidi amchukue jamaa wetu na kumuwaisha hospitalini kwa sababu alikuwa ameshaumia na alikuwa amesha zimia. Basi baada ya kumwaisha hospitalini jamaa wetu, huo ndo muda alikuwa anajisikia kwa sababu alikuwa amezima. Basi baada ya kujisikia na shangaa ako hospitalini, basi akaanza kushangaa ako wapi, lakini mamake na Ruby akamfahamisha kwamba atulie basi na wache aende aangalie daktari kwa sababu jamaa wetu alikuwa amezima. Basi baada ya mamake na Ruby kwenda kuangalia daktari, huku upande wa pili kwa kansela pia alikuwa anajaribu kupiga simu kwa sababu alikuwa amepewa taarifa kwamba bibi yake alikuwa amevamiwa na majambazi. Basi akaanza kufahamisha mapolisi kwamba anataka ajue kila watu ambao walikuwa wamemvamia.
Mke wake. Basi na huku upande wa pili kwa jamaa wetu Ernest pia huku kwa dada wetu Ruby bado mabinamu zake walikuwa wanajaribu kuja kumuongelesha, lakini bado wanashangaa kwamba dada wetu hataki kuwaongelesha. Basi huku upande wa pili kwa mamake na jamaa wetu Ernest alikuwa amekuja kurudishwa Ernest kwa sababu alikuwa ameumiwa. Basi bi dada yetu mamake na Ruby akaona kwamba si mbaya akimrudisha nyumbani kwao kwa sababu yeye ndio mtu ambaye aliyemsaidia jana kumtoa kwenye mikono ya vibaka. Basi baada ya kumfikisha akaanza kuelezea mamake kwamba alifanikiwa kupata kijana ambaye ako na busara sana, basi na ni kijana ambaye ni shujaa sana, basi amemsaidia siku ya jana, basi alikuwa aibiwe lakini jamaa wetu akamsaidia basi na akamtoa kwenye mikono ya majambazi. Basi mamake akaenda, na basi na baada ya mamake na Ruby kuenda, mamake na Ernest akaanza kumuuliza kwamba je, kuna kitu chochote ambacho umepewa kama pesa kama shukurani? Lakini jamaa wetu akamfahamisha kwamba hajapewa kitu chochote, basi alimsaidia tu kama msamaria mwema. Lakini mamake akamfahamisha kwamba wewe ni mjinga, basi na utabaki kuwa mjinga. Basi huku upande wa pili Ruka alikuwa anaendelea bado kumsogelea dada wetu ili aweze kutimiza ahadi ambayo alikuwa amepea babake. Basi leo alikuwa wanaenda mahali, bado alikuwa anaendelea kujitetea kwa bidada wetu, ingawaje bado bidada wetu alikuwa hajamkubalia. Basi walikuwa wamekuja huku kununua juisi. Basi baadaye wakampata jamaa wetu Ernest kwamba alikuwa anapanguza gari lao bila kuwauliza. Basi bidada wetu alikuwa anamjua jamaa wetu kwa sababu pia jamaa wetu alikuwa ameanza kupanguza gari lake bila kumuuliza. Basi hapo hapo akaanza kumfokea na kumfahamisha kwamba so hii ndio kazi ambayo huwa unaifanya. Lakini Ruka akaanza kujifanya kwamba yeye ni mwanaume wa nguvu, basi akaanza kujiambia kwamba anataka kumwekelea jamaa wetu. Lakini jamaa wetu ni mtu ambaye pia ingawaje ukaa mpole, lakini huwa hafagilii watu ambao wanataka kumvuruga. Basi hapo hapo akamwekelea jamaa wetu Ruka na kuchukua vitu zake na kwenda mbele. Basi dada wetu Ruby ndo akaona kwamba ingawaje huyu jamaa ni mtu ambaye huwa anaongea sana, lakini hana nguvu zozote kwa sababu alikuwa ameanza kutandikwa na jamaa wetu Ernest. Basi hapo hapo wakapanda kwenye gari na kurudi. Basi baada ya jamaa wetu pia kurudi nyumbani kwao, alikuwa anapata zake chakula, lakini mamake akakuja na kumfahamisha kwamba wewe kwa nini unakula hapa nyumbani kwangu na hiyo hali huwa huleti kitu chochote? Mtu ambaye haleti chakula na umri wako, wewe ni mwanaume mzima, basi sifai kukupea chakula. Basi huko upande wa pili kwa Ruka na babake, bado Ruka alikuwa anafahamisha na babake kwamba anataka aendekeze kitu ambacho alikuwa amemwambia, kwa sababu akifanikiwa kuingia kwenye mahusiano na huyo dada wetu Ruby, basi watafanikiwa kupata pesa ambazo si za kawaida, kwa sababu babake na dada wetu Ruby ni mtu ambaye ako na pesa zake. Basi baadaye dada wetu Ruby alikuwa amerudi zake nyumbani, basi alikuwa anapata zake chakula pamoja na binamu zake. Basi baada ya kuanza kupata chakula, babake na dada wetu Ruby alikuwa anawasifia binamu zake kwa sababu walikuwa wanafanya sana vizuri kwa shuleni, ingawaje dada wetu Ruby yeye ni mtu ambaye alikuwa hazingatii shule sana, kwa sababu ni mtu ambaye anaamini kwamba pesa za babake zinaweza mpeleka hadi mwisho wa maisha yake. Basi baada ya kuona kwamba binamu zake wanasifiwa, basi akaamka zake na kwenda zake chumbani kwake. Basi mamake ikabidi amfuate kwa sababu msichana wake alikuwa ameshakasirika. Basi baada ya kumfuata bidada yetu akaanza kumfahamisha kwamba walikuwa wamekaa wote hapo, lakini babake anaendelea kuwasifia binamu zake ni kama yeye hajamuona. Lakini mamake akamfahamisha kwamba asijali na aendelee pia kufanya vizuri shuleni, basi pia yeye ataanza kusifia. Lakini bidada yetu akamfahamisha mamake kwamba yeye hataki kuongea na mtu yoyote. Basi na akarudi zake kulala. Basi huku upande wa pili kwa binamu zake ndio walikuwa wanajiambia kwamba je, ni kitu gani ambacho walimfanyia bidada yetu Ruby, kwa nini hawataki kuongelesha? Basi wakaambiana kwamba wacha waende wamuongeleshe leo kwa busara sana, maybe bidada wetu anaweza kubali kuongelesha. Basi ikabidi wamkujie na surprise na kuanza kumwimbia. Basi leo bidada wetu kwa mara ya kwanza at least akaonesha ushirikiano, basi na leo akawakumbatia kwa furaha. Basi ni kama walikuwa wamekusana kitambo, basi na walikuwa wamejua ni njia gani ambao wanaweza itumia ili waweze kurudiana na bidada wetu Ruby. Basi na huku upande wa pili kwa jamaa wetu Ernest, yeye alikuwa anafukuza na mamake na kufahamishwa kwamba huwa haleti kitu chochote, basi aende atafute mahali ambapo ataanza kulala. Basi jamaa wetu ikabidi akuje kufanya kazi ya saidia fundi ili aweze kuikizi pia maisha yake, kwa sababu sasa ana mahali pa kulala. Basi akafahamisha na marafiki zake kwamba alimsaidianga bibi ya Kasela, kwa nini asiende aombe huko kazi? Basi jamaa wetu akafunga safari pia kama vile ambavyo alikuwa ameshauriwa na marafiki zake hadi kwa kansela. Basi na baada ya kufika, mama Ruby akamchukua na kumwambia kwamba asijali akae. Basi na wakaanza kupiga story, jamaa wetu akamfahamisha na akampea ufupi wa story ya maisha yake. Basi na baada ya mama Ruby kusikia akaingiwa na huruma, basi na kumfahamisha kwamba basi atampea kazi na kazi ambayo atakayompea ni ya kuangalia nyumba na nyumba yake na kuchunga kila kitu na kufanya usafi hapa ndani. Basi jamaa wetu akafurahi sana baada ya kupata hiyo kazi. Basi jamaa wetu akakosa namna gani anaweza sema asante. Basi baada ya kuambiwa hivyo na akaambiwa kwamba anaanza kazi leo leo. Basi na baadaye jamaa wetu kuambiwa hivyo akafurahi sana. Basi leo bidada wetu alikuwa ametoka kutembea na jamaa wetu Ruka. Basi baada ya kufika bidada wetu kama ilivyo kawaida yake bado walikuwa wameshakosana na jamaa wetu. Basi bidada wetu akaingiza zake ndani. Basi Ruka pia alikuwa anamfuata na kujaribu kumuomba msamaha. Basi bidada wetu Ruby baada ya kuingia ndani na Ruka wakapata jamaa wetu kwamba alikuwa zake hapa ndani pia alikuwa anapata chakula. Basi Ruby akaanza kumfokea na kufokea binamu zake na kuwafahamisha kwamba baada ya kuwakubalia kwamba watakuwa karibu, basi wameamua pia kumleta huyu mtu ambaye walikuwa hawaelewani naye, lakini wakamfahamisha kwamba si wao ndio watu ambao waliomleta hapa ndani. Basi hapo hapo mamake na bidada wetu Ruby alikuwa ameshaanza sikia hizo kelele, basi na akakuja akamfahamisha Ruby kwamba yeye ndio mtu ambaye aliyemleta jamaa wetu Ernest hapa ndani. Basi na kama kuna kitu chochote ambacho anataka kumuambia basi amwambie yeye. Basi Ernest alikuwa ameshaanza kuamka ili aache hiyo ugomvi aende zake nje, lakini mamake na Ruby akamfahamisha kwamba yeye akae hapo na atulie na endelee zake kukula kwa sababu Ruby hawezi mpangia kitu cha kufanya. Lakini Ruby alikuwa hataki jamaa wetu aweze kukua hapa ndani kwa sababu alikuwa hataki jamaa wetu akua hapa ndani kwa sababu ni mtu ambaye huwa hawaelewani. Lakini binamu yake akakuja kumfahamisha kwamba yeye asijali na achane na jamaa wetu aweze kufanya kazi ambayo ilimleta. Basi babake alikuwa anarudi na kutoka zake kazini kwa sababu yeye ndio mtoto pendwa wa babake. Basi akakuja kumpokea babake na kumfahamisha kwamba kuna mtu ambaye mamake amemleta hapa ndani, lakini yeye hataki huyo jamaa wetu aweze kukua hapa ndani kwa sababu tabia zake huwa hazimfurahishi na ni mtu ambaye ni mbaya, anaweza wafanyia kitu chochote hapa ndani. Basi babake ikabidi amsikize mtoto wake na kwenda kuangalia ni mtu gani ambaye aliyeletwa hapa ndani kwenye mjengo. Basi baada ya kansela kuja kumwangalia jamaa wetu akamwona ni kwamba ni mtu ambaye anakaa ni mpole na hana ugomvi na mtu yoyote, lakini msichana wake akaendelea kumwambia kwamba hataki amuone hapa ndani kwa sababu ya tabia zake mbaya. Basi akamfahamisha jamaa wetu kwamba apaki vitu zake zote basi na jiandae kutoka hapa mjengoni. Lakini bidada wetu baada ya kumwangalia akaona kwamba jamaa wetu hakumuongelesha kitu chochote. Basi baadaye kansela akakuja kuongea na mke wake na kumfahamisha kwamba kwa nini anaweza leta mtu hapa ndani na akose kumwambia. Lakini bibi yake akamfahamisha kwamba huyo ndio mtu ambaye alinisaidianga siku ambayo nilikuwa nifanyia kitu mbaya na majambazi, ndio mtu ambaye aliyenisaidia na ni mtu ambaye hana tabia yote mbaya, basi na hajai kosea mtu yoyote. Basi wakati Ruby pia alikuwa amekuja kupumzika, akaanza kufikiria jamaa wetu vile ambavyo alikuwa anawaangalia wakati walikuwa wanamfukuza hapa ndani. Ni mtu ambaye hakuonyesha ukasirika ama kuongea vibaya na mtu yoyote, ingawaje bidada wetu Ruby kumuonesha roho mbaya. Basi Ruby akaanza kujifikiria na kuona kwamba inawezekana ndio mtu ambaye anaweza kuwa na ubaya na jamaa wetu, lakini jamaa wetu hana ubaya yeyote. Basi Ruka alikuwa amekuja kumwangalia bidada wetu siku ya leo, basi na kwa bahati mbaya hakukumpata, basi akapatana na binamu yake, basi na wakaanza kupiga story. Basi Ruby alikuwa ameenda na babake, basi na baada ya kurudi akaanza kumwambia babake kwamba kuna harufu ambayo anaisikia kwa jamaa wetu. Basi jamaa wetu Ernest dada wetu Ruby anadai kwamba jamaa wetu kuna harufu ambayo anaitoa, basi na ni harufu ambayo si nzuri. Basi baadaye wakazama zao ndani na kumpata binamu yake kwamba walikuwa wamekuwa karibu sana na Ruka. Basi dada wetu Ruby hakuelewa kitu chochote. Basi baadaye siku nyingine jamaa wetu alikuwa anaosha zake gari, hapo hapo dada wetu Ruby akakuja na pesa na kumwambia kwamba basi anataka amwendee kitu huko dukani. Lakini jamaa wetu kwa huyo muda ambao dada wetu alikuwa anajiongelesha, lakini jamaa wetu alikuwa anamwangalia na kujifanya kwamba hakuna kitu ambacho amekisikia bidada wetu akiongea. Basi baada ya bidada wetu kuongea kwa muda mrefu na kuona kwamba jamaa wetu hajaonesha ushirikiano wowote, basi bidada wetu akaanza kuona kwamba jamaa wetu ni mtu ambaye ako na madharau. Basi ukishaanza kumuona bidada ameanza kukua hivi, basi uanze kujiambia kwamba kuna hali ambayo inaendelea ndani yake, lakini hataki kuonesha hiyo hali kwa sababu ya jeuri Yake. Lakini bidada yetu akamtupia pesa na kumwambia kwamba anataka aende amchukulie kitu ambacho anakitaka. Basi baadaye bidada yetu akapanda juu na kuendelea kumwangalia jamaa wetu vile ambavyo anavyopanguza gari yake, na jamaa wetu hizo pesa ambazo bidada yetu alimrushia, basi jamaa wetu hakuziokota, basi aliendelea kuziacha kwa sababu jamaa wetu huwa hafagilii madharau ndogo ndogo. Basi baadaye bidada yetu akakuja kumfahamisha babake kwamba anataka mtu ambaye atakuwa anamulinda kama bodyguard, kwa sababu huwa anashindwa kufanya vitu zake kadhaa kwa sababu ya watu ambao huwa wanamzunguka wanaogopa kwamba wanaweza mfanyia kitu mbaya. Basi anataka jamaa wetu Ernest awe bodyguard wake na kuwe anamfuata kila mahali ambapo anaenda. Basi baada ya kupatana na binamu wake akaanza kuwafahamisha kwamba basi ako na furaha sana kwa sababu jamaa wetu Ernest ndo atakuwa kama bodyguard wake. Basi na baada ya jamaa wetu kuwa bodyguard wake, basi wakati walikuwa wanatembea anakuwa anamfahamisha kwamba kiatu chake kimejifungua, basi anataka amfungie, lakini jamaa wetu huwa anamwangalia na anakataa kufunga. Basi bidada yetu pia akasema kwamba atamkomoa. Basi anakuwa anaenda kufanya shopping, alafu ananunua vitu vingi na anataka jamaa wetu abebe hizo vitu akiwa peke yake. Basi wakati jamaa wetu anateseka hivyo, bidada yetu huwa yeye anaona raha sana kwa sababu anamtesa, lakini jamaa wetu pia ni mtu ambaye huwa ajali, huwa anafanya kazi yake kama vile ambavyo alivyokuwa ameelekezwa. Basi wakati usiku ulifika, jamaa wetu akafunga safari hadi kwao nyumbani ili aende salimia mamake na mdogo wake na aweze kuachia kwa kitu, kwa sababu alikuwa ameshapewa mshahara. Lakini baada alifika tena, mamake akamfahamisha kwamba hizo si pesa ambazo anaweza leta kwa sababu ameshasikia jamaa wetu ameshaanza kufanya kazi kwa kansela. Basi jamaa wetu akatolewa mbio tena na mamake, kwa sababu mamake ni mtu ambaye huwa hashukuru, ingawaje jitihada zote ambazo jamaa wetu huwa anafanya, lakini mamake huangalii. Basi huku upande wa pili Ruby alikuwa anamtafuta jamaa wetu. Basi ndio muda jamaa wetu alikuwa anarudi, basi anamuuliza kwamba ulikuwa umeenda wapi? Nilikuwa nakutafuta ili uweze kunipeleka mahali lakini nilikuwa sijakuona. Basi baadaye dada wetu akataka kumwekelea kibao, lakini jamaa wetu akashika mkono wake. Basi na wakati ambapo jamaa wetu alikuwa anajaribu kumzuia dada wetu asimtandike, hapo hapo babake akakuja na kuanza kumkaba na kumwambia kwamba wewe ndio mtu ambaye unataka kuniua msichana wangu, ingawaje umesaidiwa lakini bado unaleta ujeuri hapa ndani, unaanza kumfanyia msichana wangu vitu ambazo si za kawaida. So basi itabidi wewe umepaki vitu zako zote na utoke hapa ndani. Hapo hapo mamake na Ruby pia akakuja na kushangaa kwa sababu anajua jamaa wetu Ernest ni mtu ambaye hawezi fanya kitu ambacho wanadai kwamba amefanya. Basi wakati alifika yeye akamwambia Ernest ende apumzike. Basi jamaa wetu alikuwa anajihisi vibaya sana kwa sababu ya kitu ambacho alikuwa amefanyiwa. Basi Ruby akakuja na kuanza kumwambia kwamba anahitaji basi jamaa wetu aweze kumsamehe, lakini wakati wote bidada wetu alikuwa hapo, kitu chochote ambacho alikuwa anaongea, lakini jamaa wetu akakuwa ni kama hajamsikia kwa sababu hakumuongelesha kitu chochote, kwa sababu jamaa wetu ni mtu ambaye huwa hataki kuongea vibaya ama kukorofishana na mtu. Basi baada ya kurudi hapo akaenda kuongea na babake na kumfahamisha kwamba yeye ndo mtu ambaye aliyemkosea jamaa wetu, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye alikuwa anataka kumchapa jamaa wetu. Basi hapo hapo ndo pia babake akaingia na kuona kwamba jamaa wetu ndo mtu ambaye alikuwa anajaribu kumuwekelea msichana wake vibao. Lakini baada ya kwenda kuambia mamake, pia mamake akamwambia Ruby kwamba tabia ambayo unayoifanya si nzuri. Basi hapo hapo babake kabidi afunge safari hadi kwa jamaa wetu na kwenda kumfahamisha kwamba basi anaomba msamaha kwa sababu msichana wake ameshamwambia kila kitu ambacho kilikuwa kimeendelea, basi yeye hakuwa na makosa, basi anahitaji amsamehe basi na aweze kusahau hizo stori zote ambazo zilikuwa zimeendelea. Basi ikabidi amkabidhi kiasi kubwa sana cha pesa ili ikuwe kama namna yake ya kuomba msamaha kwa jamaa wetu Ernest. Basi Ernest akachukua hizo pesa na akaendelea zake kumwagia maua maji. Hapo hapo bidada wetu Ruby huku upande wa pili pia alikuwa anaongea na binamu zake na kuwafahamisha kwamba basi ameshampenda sana jamaa wetu, basi na anataka mfuate jamaa wetu hapo nje na aende kumfahamisha kwamba yeye anampenda, kwa sababu hawezi kaa na hisia na mtu ambaye ako hapa ndani na akose kumwambia, kwa sababu anaamini kwamba jamaa wetu pia anaweza kuwa anampenda ingawaje jamaa wetu wa aongei. Basi dada wetu na akanyanyuka na kwenda kumfuata jamaa wetu. Lakini basi hapa tunafahamishwa kwamba hii movie yetu itaendelea kwa sababu part 2 bado haijatoka, basi itabidi tumesubiria. Basi na huu ndio utakuwa mwisho wa hii part 1. Basi tuendelee kusubiria part 2 inakuja soon. Basi tupatane next. Ciao.